Umri wao ukiangalia tayari. Kwa hiyo angalia maamuzi wafanya Yanga, mtu kama Saido unakwenda kumwacha. Kwa hiyo Ali, ulifikiria hilo? Lakini toka aondoke Saido, wewe ulishakukaa ukasema kwamba Yanga sio ni mwacha Saido.
Ricardo, tuweke sawa. Kuna makundi mawili. Kuna kundi linamlaumu Aishi Manula ambaye alikaa nje miezi 5, amerejea tarehe 5 na akafungwa bao 5. Ilikuwa ni siku mbaya kwake kazini, ni siku ambayo hataweza kuisahau kwenye maisha yake. Lakini pia kundi jingine linasema alipotufikisha Oviera mzee wa objective Robertinho panatosha, anatakiwa kuletwa kocha mwingine kwa ajili ya kumsaidia Robertinho. Kuna wengine wakamkumbuka Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola. Wapi wako sawa na nini maoni yako?
Baba, yaani mimi ninachokwambia kuna wakati kwanza watakiwa unavitendea kazi. Unavitendea kazi. Ali, ogopa timu. Nilikuwa naambia mtu ndani. Ogopa timu. Yule ambaye mnamuona hafai, anajua kuwa ni star wa timu. Sasa hivi ukiangalia Simba, mimi nakwambia kweli, zile mechi ngumu zote unazojua yeye. Unajua maana ya mechi anakuwa na nini? Kibu Dennis. Hivi unaligundua hilo? Unajua kwa nini? Kwa sababu sasa hivi mchezo unahitaji energy. Bro, sasa hivi mpira ushahama nguvu. Sakibu bado unaona anayo ile energy. Na ndio maana ukimwona mechi zote na Ali kuanzia kule kwao mpaka hapa, sio na Yanga juzi. Hata hii mechi ya Ngao Kibu alivyoingia yeye na Yanga ya Ngao. Unajua ilikuwa penalty ilisababisha ile penalty ile. Ile refa alipeta tu. Ni huyo Kibu Dennis. Kwa nini? Bado unaona kabisa energy anayo. Sasa kuna wakati unaweza ukaona mwalimu kama hamna anachokifanya. Hii Robertinho mimi sioni makosa yake, sababu nyingi nikiangalia Robertinho makosa yake. Sehemu nyingi ambazo Robertinho anamwambia kwamba labda anafungisha. Mbona ametoboa? Mfano ametolewa robo finali na Wydad. Katolewa kwa nini tu? Kwa mikwaju ya penalty. Baki ni sasa ni draw, ametoka draw. Kwa hiyo kwenye kupita katolewa mikwaju ya penalty. Juzi na Al Ahly kukutana nao 1-1. Simba hajawahi kupata goli Messi dhidi ya Al Ahly. Simba kapata goli 1-1, 2-2. Katolewa kwa kanuni tu. Tuna bwana. Haya, wanasema kwamba wao mpira hauchezwi. Lakini tuangalie Yanga ambayo inacheza mpaka ndio mfano wao wanacheza mpira. Yanga mpira ukipotea waanza kukabia wapi? Juu. Hivyo kwa energy inataka sasa hivi ya Boko, ya Chama, ya Saido wakakupolee pale juu. Wanaweza kufanya ila kwa mechi moja, mechi mbili. Sio mechi 10 unavyotaka wewe kutokana na hiyo energy yao waweza kufanya dakika 70 mwisho katepeta. Kwa hiyo kuna wakati unakuta mili mchezaji sio kushangaa juzi pale ukasema kwamba Yanga alikuwa bora zaidi. Kumbe wale Simba wote mili yao imenoa kijua. Mimi sina kwambia.
Sasa bwana Yanga umepiga mwingi.
Ali, unajua uzuri, unajua mpira, unajua si zote utakufanya jambo Ali. Liishi. Ukitaka kuwa mfano wewe imamu basi ishi kimamu. Uweze eti wewe imamu afu leo uko hapa na mashikaji maskani kula bangi nini? Baada hapo adhana jamani enda kuswalisha. Ishi kimamu. Ukiwa mlevi ishi kilevi. Ndio mtu atajua. Mimi Ali mpira na ucheza na mmeucheza najua mpira. Yaani mimi siongee kwa naniliu. Mpira kuna wakati unaweza ukaamka tu mwili wako huu ukashangaa hautaki. Ndio maana wazungu under 17, 17 mpaka 29 hapo ndo unakuwa lulu. Unachokisema lakini 30 watu usemi, wanasema wao.
Unasikiliza.
30 Ulaya wao wanazungumza.
Unasikiliza. Wewe unakataa kusikiliza.
Wewe si veteran tena. 17 huku.
Mpira unahamia mdomoni.
17. Ba mimi nataka mshahara wangu bana, mimi sitaki watu wanakuelewa sawa. Lakini 30 wao wanazungumza. Kwa tunafanyaje? Simuona bana, shinda kuongeza mkataba. Si De Gea hapo. De Gea akataka si wakati ndio De Gea akalingia watu akataka mshahara mkubwa, watu wakamwambia sawa. Wakampa majibu vizuri, haina shida. Lakini ilivyokuja mwalimu mpya, mfumo mpya, sika change. De Gea kakubali kupunguza mshahara hiyo 170. Sio 100 na ngapi mshahara wake kakubali kupunguza. Sawa, haina shida. Mani huwa anampatia barua nyingine kwamba na hiyo pia unajua inawezekana akawa na furaha mtu na mara nyingi ila mimi kwa jinsi ninavyotazama Yanga yeye hali Unajua watakiwa watu mwingine ujifunze, kuna watu jua usiweke chuki, jiangalie. Nikitazama Yanga vision yao ni kubwa sana kwenye mpira wa Kiafrika huu. Yaani sioni Yanga kutamani kwa wenzao. Kwa sababu tayari washatuonyesha wana jicho la kuleta chao. Sio, umeelewa? Yaani wana jicho la kuleta chao. Kwanza kani tetesi tu za labda wakala naye akataka naye apitishe humo ili kidogo boost mshtuke ili, lakini sidhani. Lakini pia hata kama inawezekana si mbaya. Sababu unajua ukimwangalia Moses si striker wa kijinga jinga. Ni striker haswa, ana kila kitu, ana kila aina sifa. Na kwa aina ya Yanga jinsi wanavyocheza, sababu sasa hivi Yanga hataki striker ambaye anasimama kama naniliu. Tucheze wote. Sasa na Moses anaweza sifa ni kwamba tu drop hivi afu tuwe na mwendo. Kwa hiyo pia ndio ile kwamba profile ile. Yaani hapa atakuwa amefanya profile nzuri. Kwa profile jinsi Yanga anavyocheza. Kwa mtu kama Moses ukimwangalia na kule kule ndio kama wanamuona kama Njombe na Njombe. Wasije uwanjani kama Yanga akimsajili.
Wanasema ni mrisi wa Hafiz Konkoni kwenye dirisha dogo.
Nimesikia Hafiz huyo nizalisha jogo tena kaka mamake. Na nilivyosikia kwa mamake. Lakini sasa ni ngumu Simba Yanga kuuza mchezaji. Labda asubiri msimu umalizike. Kwa sababu kwa sababu nafikiri ndio ukingoni msimu huu. Kwa labda afikiri asubiri msimu umalizike. Au la aite noma mchezaji. Mchezaji ana noma za kuletea hali anywe hiyo. Waje mtamuuza. Lakini ni ngumu yani kumpa adui yako silaha kwa wakati ambao mpo kwenye ushindani.
Neno lako kwa mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga, una nini la kuwaambia?
Hapa tuongee mashabiki wa Simba tu.
Pia Yanga si wamo?
Wa Yanga sasa hivi na raha zao watakuelewa. Mtu akiwa na raha anakuelewa sasa hivi. Hadi saa mpige simu mtu yupo kidimbwi. Au ni saa ngapi hawezi kuelewa. Nitakupiga baadaye una kelele. Ndio Yanga sasa hivi.
Unamletea mambo zio.
Mtu yupo klabu sasa hivi mpige simu rudi nyumbani mtoto kaungua na uji. Anachukua hapa nitamjibu baadaye. Yaani Simba kitu kimoja wanatakiwa waangalie malengo. Unajua kuna malengo ya aina mbili yale. Kuna malengo ya msimu na kuna malengo ya mchezo. Si ndio? Malengo ya msimu na malengo ya mchezo. Malengo ya mchezo, hata timu hiyo mbovu kiasi gani wanaweza kufaulu. Mfano wa Chelsea mbovu msimu huu, lakini toka msimu uanze kachana na Liverpool 1-1 na Arsenal 2-2, Spurs kaja kala 4.
Jana hapa 4.
Haya ni malengo ya mchezo.
Ushindi mnono.
Yaani haya ni malengo, sio umeelewa vizuri? Kuna malengo ya msimu. Chelsea ukiangalia ishapotea. Ila malengo ya mchezo bado huwezi kuwadhania vibaya. Ndio maana wamecheza mechi kubwa 4 3 mpaka sasa hivi. Na zote wamepata pointi, wamevuna pointi 5. Lakini kwa watoto wakienda huku malengo ya msimu huku wanakalia. Hayo ni malengo ya msimu. Ila malengo ya mchezo, Simba kapoteza malengo ya mchezo wao dhidi ya Yanga. Wamefungwa 5. Ila malengo ya msimu bado yana faida. Faida ya kwanza, karejesha ngao katika mikono. Hayo ni malengo ya msimu. Faida ya pili, yani bado wao na Yanga wana mchezo wamezidiwa pointi 3 na wana kipolo mkononi. Ina maana wakishinda na kwa level na Yanga. Kwa bado malengo ya msimu wako pale pale. Na hata Simba ukiangalia kimalengo ya msimu siwaoni kupoteza na timu zingine. Yaani wako strong. Hao ni malengo ya msimu. Wako very strong. Kwa hiyo sasa ukikubali ukate tamaa kwa malengo ya mechi moja, huo unakuwa ni upumbavu. Si ndio? Kwa hiyo wamepoteza mchezo tu, bado hawakupoteza malengo yao ya msimu mzima. Bado wamefaulu katika msimu mzima. Sasa muda mwingine si mwalimu mafazo wengine kwa ipendezi. Hiyo ni kwenda kujipoteza katika malengo yao ya msimu mzima. Bado wameingia group stage, bado wana nafasi ya ubingwa, tayari washakuwa na ngao yao mkononi. Kuna Mapinduzi Cup linakuja, kuna FA bado, vyote vipo katika mikono yao, hawajavipoteza. Ila tu wamekutana na kipondo. Ni vitu vya kawaida hivyo kupigwa kipondo. Kuna mtu kala 7 pa Man U. Man U kakutana na mwasimu wake Liverpool kala 4 4 5 7. Kwa bado wako strong na wapambana kama kawaida. Tena kala 7 msimu ambao kachukua Carabao. Ndio msimu wake bora kabisa. Kwa hiyo kuna wakati Ni vitu vya kawaida katika football. Ni matokeo mabovu. Saa nyingine hizi tano usingefungwa na Yanga, saa nyingine ungefungwa na timu nyingine. Kama ishapangwa ufungwe tano. Kwa watakiwa ni wasimkamate mchawi wala nini. Timu yao bado ipo. Timu yao sioni kupoteza na timu yote katika ligi kuu kitu labda Yanga. Labda kidogo sisi labda na Azam wanaweza kupata ushindani. Lakini timu yao nzuri tu, wanaweza kuvuna point tatu sehemu yote ile. Sasa hapa wasifocus, wasiwaze tena goli tano. Wafocus michezo inayofuata kwa lengo la kurejesha heshima yao ya ubingwa. Basi kilichobaki tu. Mtu ambaye amekushinda, wenyewe wanasema mtu alikushinda wapi shambani, wenda akamshinda sokoni. Ndio kilichobaki. Yanga akamshinda shambani, wao wavumilie wakamshinda sokoni. Mwisho wa siku imekupiga tano, ni bingwa wa ligi. Kuna ubaya gani? Si kama msimu uliopita wewe. Yanga akawa bingwa wa ligi akampiga mbili. Kwa hiyo kibaki mimi bingwa, amekukanda mbili. Heshima yake. Kwa hiyo baki hivyo tu. Lakini upigwe tano, ubingwa ukose, ai inauma sana hiyo.
Ricardo, shukrani.
Haya.